Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kama tunavyofahamu shirikisho la mpira barani Afrika CAF limewapa nafasi mabingwa wa nchi pamoja na Namungo FC kuweza kusajili nyota ambao wataungana na kikosi katika michuano ya kimataifa. Na kutokana na kanuni hizo, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF na wenyewe wakawapa Simba nafasi 5 za kuweza kusajili nyota ambao wataungana na kikosi chao, na hizo taarifa ni kutokana na kanuni za usajili ambazo zinaambatana na zile za CAF ili kuweza kuepusha mgogoro wa kimaslahi. Sasa Simba tayari inasemekana wameanza kuingia sokoni kwa ajili ya kutafuta nyota ambao wataimarisha kikosi chao as so far ili kuweza kufika mbali katika michuano ya kimataifa ambayo inaanza wiki inayokuja Novemba 27 na kuendelea. Kuna taarifa ambazo zinamhusisha beki kutokea pale nchini Burundi na anaitumikia klabu ya soka ya pale nchini Afrika Kusini inajulikana kwa jina la Chippa United. Huyu sio mwingine ni Frédéric Nsabiyumva ambaye anatajwa kuja kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Huyu ni beki ambaye kama Simba watafanikiwa kumpata basi atakuja kuwa ni msaada mkubwa sana kutokana na uwezo wake wa kucheza, lakini changamoto ambayo Simba inaweza kukabiliana nayo ni release clause ama kile kipengele cha kuvunja mkataba pale Chippa United ambacho kinatajwa kufika zaidi ya shilingi milioni za Kitanzania 750. Lakini tuitizame profile kidogo ya bwana Nsabiyumva, ni mchezaji wa aina gani, amecheza timu gani mpaka anafikia Chippa United ambayo inacheza ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini. Jina lake kamili anaitwa Frédéric Nsabiyumva. Tarehe ya kuzaliwa ni Aprili 26 mwaka 1995. Sehemu ambayo amezaliwa, place of birth, ni pale Bujumbura nchini Burundi. Umri wake mpaka hivi sasa tunapozungumza ana miaka takriban 25. Urefu wake ni zinakadiriwa kuwa futi 6 na inchi 3 katika urefu wa bwana Frédéric Nsabiyumva. Uraia wake ni nchi ya Burundi. Nafasi ambayo anacheza ni beki wa kati, yani center back, lakini mguu ambao anautumia sana katika kucheza kwake ni mguu wa kulia, na agent wake anajulikana kama GFA. Current club, timu ambayo anaicheza hivi sasa ni Chippa United ya pale nchini Afrika Kusini ambayo alijiunga nayo Januari 31 mwaka 2018. Hii ni profile fupi kabisa ya ndugu Frédéric Nsabiyumva, nyota huyu ambaye anatajwa kusajiliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika dirisha la usajili ambalo ni maalum, tunaweza kulita hivyo kutokana na ruhusa kutokea pale CAF pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania yani TFF kuelekea katika michuano ile ya kimataifa ambao kama tunavyojua Simba inashiriki Champions League. Tuangalie career yake tangu ameanza kutumika kwenye timu gani, lakini pia amecheza mechi ngapi na ana uzoefu wa mechi aina zipi ambazo pengine zinaweza kuwa advantage kwa klabu ya soka ya Simba. Senior career yake ama ile career ya kucheza soka la kulipwa ilianza mwaka 2012-13 ambapo alisajiliwa na klabu ya Atletico Olympic Bujumbura ambayo inashiriki pale nchini Burundi na akaweza kucheza hapo kwa takriban msimu mmoja kabla msimu uliofuata 2014 kuweza kusajiliwa Jomo Cosmos ya pale nchini Afrika Kusini. Kama inavyoonekana hapo katika klabu ya soka ya Jomo Cosmos alidumu kwa takriban misimu minne na hapo aliweza kucheza mechi 101 na kufunga idadi ya mabao 7 katika mechi hizo ambazo ameweza kuzicheza. Ukitizama hii Jomo Cosmos inaonekana ilimpa uzoefu mkubwa, kwani alipata idadi ya game time tunaweza kuita hivyo, mechi nyingi sana akicheza kwa misimu hiyo ambayo ameweza kucheza michezo 101 katika msimu ambao alicheza na hii timu ya Jomo Cosmos pale nchini Afrika Kusini. Baada ya hapo Chippa United wakamuona na kuweza kumsajili, ambapo kuanzia msimu huo wa 2018-19 basi aliweza kucheza michezo 44 na mpaka sasa tunavyozungumza hajapata kufunga bao lolote katika michezo ambayo ameichezea klabu yake ya soka ya Chippa United inayoshiriki DStv Premiership ya pale nchini Afrika Kusini. So far katika timu ya taifa alianza kupata nafasi kuanzia mwaka 2013 mpaka tunapozungumza sasa ni current national team player akiwa amecheza idadi ya michezo 32 bila kufanikiwa kufunga bao lolote, kitu ambacho kinaonekana ni advantage kwa bwana Frédéric Nsabiyumva. Amepata game time nyingi sana hasa kwenye aina ya michezo hii ambayo tunaweza kuiona, kwa sababu ligi ya pale nchini Afrika Kusini ina ushindani wa kutosha, vilabu vya pale ni competitive katika ligi yao, na tunaweza kumuita ni moja kati ya nyota ambao wameiva katika eneo la ulinzi, na ndio maana tulishuhudia katika mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burundi aliweza kucheza kwa kiwango kizuri sana tangu mchezo ule wa mwanzo wa kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia ambapo Tanzania ilishinda kwa mikwaju ya penalty. Tuliweza kuona uwezo wake wa kucheza hasa akimzuia forward kutokea pale nchini England alikuwa akicheza kipindi hicho, namzungumzia Mbwana Ali Samatta. Lakini so far baadaye pia tumekuja kushuhudia mchezo ambao Burundi wameshinda bao 1-0, na mwenyewe alionekana kucheza vizuri sana na kumzuia Samatta. Hasa kuna nafasi moja ambayo ilionekana ilikuwa clear chance kwa Samatta kuweza kufunga, lakini aliweza kublock na kuweza kupoteza nafasi ile, Mbwana kuweza kufunga bao. Kwa hiyo unaweza kuona ni nyota wa aina gani ambao Simba wanahusishwa naye katika kumsajili hasa kwenye dirisha hili maalum ambalo limeweza kupatiwa nafasi ya kusajili nyota watano. Kwa hiyo ni nyota ambaye pengine atakuwa kuwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha Simba, na hasa pia ukitizama umri wake, ukitizama ile safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba ina nyota ambao tunaweza kusema umri umeanza kuwatupa mkono na hawawezi kucheza kwa kasi ile ambayo pengine miaka 4 ama 5 iliyopita walikuwa wanaweza kucheza katika kasi hiyo. Namzungumzia mtu kama Sergio Pascal Wawa, unamzungumzia mtu kama Erasto Edward Nyoni, Joash Onyango, lakini pia unazungumzia nyota wengine ambao wanaweza kucheza katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Nyota ambaye anaonekana ni potential ni Ibrahim Ame pekee ambaye ndiye anaonekana umri wake ni mdogo, lakini bado anahitaji game time ili aweze kuwa na momentum na kugain ile momentum ya kucheza mechi kubwa hasa mechi za kimataifa. Kwa hiyo akimpata bwana Frédéric Nsabiyumva inaweza ikawa ni advantage kubwa kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kutokana na kuwa na umri mdogo, lakini pia kuwa na experience kubwa ya kucheza mechi kubwa nyingi, hasa tukizungumza pale nchini Afrika Kusini kuna mechi kubwa sana nyingi ambazo Nsabiyumva atakuwa amekutana nazo, lakini pia timu ya taifa ya Burundi akicheza AFCON mwaka 2019, lakini bado anaendelea kucheza katika michuano ya kila siku ambayo timu ya taifa ya Burundi inaweza kushiriki. Kwa hiyo inaweza kuwa ni dili la maana zaidi endapo Simba wataamua kuweza kumvuta huyu beki aje kuitumikia klabu yao. So far mimi ya kwangu ndo hayo na data ndo hizo ambazo nimeweza kupita kwenye mitandao mbalimbali na kuzianalyze. Sijui wewe utazungumziaje swala hili la Simba kuweza kumsajili Frédéric Nsabiyumva? Unahisi ni sahihi kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba kwa kumvuta nyota huyu?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.